Mbona unaruka bro? Mbona unaruka?
Box yangu iko wapi? Huu ndio ile nugu.
Vest.
Unakuanga na box za wanaume ngapi? Hebu inua juu watu waione.
Ntampea tu.
So watu mnaona? Masi shikilia hapo sasa. Shikilia hapo sasa.
Kina imevaliwa hadi imechapa.
Hata nayo iko na maji maji. Hata iko kubwa hii. Hebu ifurute hapo tuone kama inafurutika.
Ameipanua, si unajua demu anakuanga na haga.
Hebu panua. Ama alikuwa ame ai ai ai. Mambo vipi? Dada ni gani wazee Johncena Silver. Kawaida yetu unajua ni kama kawaida. Sasa tuko Umoja 3. Umoja 3 si mbali sana na stage. Sasa nimekuja kuona nini? Kuna siku huyo demu nilipata akilala nje nikamleta kwa Masida Boss. Nilimwambia nampeleka kwa bishi yangu hapo Umoja akalale huko. Tumefika huko jana tunaona box inatafutwa, sijui juzi box iko inatafutwa, box ndio tumekuja hapa kuiona. Kuchukua amesema nguo aliacha pia siku nilimleta akalale kwa Masi. Hiyo siku unalala nje. Amesema nguo ziko hapa. Sasa tuende. Si nimekuleta kwa umesema ukumbuki building. Building ndio hii. Sasa tunaingia kwa Masi. Tushampigia simu. Tunakaa. Alikuwa anaenda kazi, mwambie asiende kwanza. So ni hapa room number N53. Masi. Tumefika. Unavaa nguo? Anavaa nguo. Watu subscribe mazi, so subscribe. Mimi nataka kumalizana na hii kesi ya boxer, so sitaki stress, sitaki kugombana na watu. Mimi napendanga kuishi na watu vizuri. Keti. Acha.
Haya, kwani mmekuja na kamera?
Yes.
Mnafanya?
Nachukua nguo.
Hata chukueni.
Tunasema, eh?
Ngeni.
Uko poa? Tukae wapi? Tukae kwa kitanda.
Kaeni popote.
Ama tukae kwa kiti. Wengine wakae kwa kitanda, wengine kwa kiti.
Kaa sehemu moja bwana, kaa hapa kwa kiti.
Tukae kwa kiti eh? Haya.
Wewe mbona uliachacha hapa nguo zenyu mnanipigia simu ati niko na nguo za watu?
Huyo unaona huyu? Nguo zake aliacha nguo ni tulikuwa tunatafuta nguo. Njoo kwanza tuongee before usiseme au tunaku. Unajua wewe ni mtu wa heshima. Na mimi nakuheshimu ndio maana nikaleta huyu msichana kuja kulala kwako. Singempeleka kwangu. Unaona? Waseme oh tumefanya maneno.
Umedhinosh.
Na mimi sipendi hivyo.
So,
Ile kuna siku nimekupigia nini kwa kamera. Nilikuwa kwa kamera by the way. Ukasema nguo ziko hapa na boxer.
Si aliacha hapa nguo zake na zingine amekujia jana by the way.
Alimechukua nguo jana.
Alikuja hapa usiku. Si ulikuja hapa usiku kwani unataka si ulikuja usiku kuchukua nguo zako hapa?
So umekuja hapa usiku unanizungusha.
Alikuja akachukua nguo
Ah, zi.
Eh?
zingine.
Sikukam.
Alikuja na nimempea. Sasa nimebaki tu na nguo moja na boxer. Sijui kama ni yake ama ni ile mlinipigia simu.
Hebu. Hii nguo. Ni yako hii nguo. Wewe ndio ulikuja ukaacha hapa.
Na hii boxer.
Chukua hii. Boxer ni hii kweli? Boxer ni Aleko hii boxer.
Hii ndio nilikuja nayo hapa hivi.
Eh?
Hii ndio nilikuja nayo.
Kuna zingine amechukua jana usiku.
Boxer.
Alichukua boxer moja na vest.
Eh. Unakuanga na boxer za wanaume ngapi?
Hii ndio nilikuwa nimeacha hapa. Hii ndio nilikuwa nimeacha hapa hivi.
Na yenye ulichukua jana. So ulichukua ingine jana, waambie hiyo ilikuwa ya nani? Unajua mimi sipendi kupigiwa pigiwa simu niko na boxer ya Aleko, boxer ya Aleko, lakini mimi sijui kama ni hii. Juu mimi aliacha hii na alikuwa na ingine.
Boxer Aleko sio hii.
Kuna ingine alikujia usiku, alichukua nguo zingine usiku jana.
So hii ndio boxer Aleko.
Ah, hii ni ingine nikamnayo hapa hivi. Nikando nilikuwa nimeisahau hapa hivi.
Eh. So hii ndio nataka kupelekea Aleko.
Sasa nitampea tu.
Nataka kumpea hii. Nataka atakubali.
Sijui kama atakubali.
Kwani hii ulitoa wapi?
Na hii ni ya nani? Na huyo unajua anafanya kazi Masimba. Anajiuza usiku.
Huyu.
Eh?
Ama ulianua ingine ya mwanaume mwingine?
Ah, zi.
Ni Aleko hii.
Nje mimi sitaki kupigiwa simu tena ati oh msichana alilala kwako ameacha boxer, ndio hizi zimeenda. Ingine ulichukua jana usiku.
Kuna nguo yako ingine imebaki?
I think hizi ndo nilikuwa nimeacha.
Masi alikutreat vipi hiyo siku nilikuleta hapa?
By the way, alinitreat vizuri nashukuru.
Mbona hujaisema shukrani?
Sasa at least leo ndo nimepata chance.
Mwambie basi.
Masi thanks. Ulinilisha fiti, nimeshukuru. Nikalala fiti.
Lakini usikuwe unaanua nguo za wanaume. Unajua hii ni aibu. Sasa ile ya jana ilikuwa ya nani na hii ni ya nani? Ama wewe mwenyewe unavaanga boxer?
So unajua vile maisha inanipeleka, inabidi. Siwezi pata hadi hiyo do ya kununua.
Panty, sasa unaanua boxer za wanaume uvae.
Sasa nifanyaje? Juu siwezi tembea uchi.
Si una reach out watu wakusaidie. Si kuiba boxer za watu. Sasa Aleko utampelekea hii na unasema si yake.
Sasa itabidi tu nimempatia
Ndio umpatie hii ni J, imeandikwa JR. Na ile nyingine ilikuwa imeandikwa JR ama J. Ile nyingine ilikuwa imeandikwa JR pia.
JM.
JM, mpaka unajua majina. We. So nataka kupea Aleko hii boxer. Hebu inua juu watu waione.
Nitampea tu.
So watu mnaona? Masi shikilia hapo sasa. Shikilia hapo sasa.
Kina imevaliwa hadi imechapa.
Hata nayo iko na maji maji. Hata iko kubwa hii. Hebu ifurute hapo tuone kama inafurutika.
Ameipanua. Si unajua demu anakuanga na haga.
Hebu panua. Ama alikuwa ai.
We?
Wewe ndio ulikuwa unavaa hii?
Sasa ningefanyaje?
Mwenye ako nyuma ya kamera salamu like enda msubscribe. Furuta kabisa. To confirm. Sasa hii kama hii inaweza toshea mwenye ameshika huko kwa upande mwingine.
Guy, akinyi mko na, he, mko na mambo.
Ha?
We?
Watu mazee, huyu demu anakuanga na roho safi pia. Naona amesaidia Kate na Kate pia. Amesaidia Kate, so kimbia kwake by the way YouTube, ako na YouTube, mweze kusubscribe. Anaitwa Mercy the Boss.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mercy the Boss TV.
Mercy the Boss TV.
Yes.
Unafanyanga comedy.
I do comedy. Yeah.
Huyu ni yule alikuwa anataka KRG the Don.
Alinikataa manze.
Akakukataa kwa kamera.
Alinikataa.
So kimbia kwa Mercy the Boss. Ama Mercy DE Boss, ndio? Inashikana.
Imeshikana.
Imeshikana. Mweze kusubscribe. Sasa ni kitu gani unaongea?
Na mimi tu kitu naweza sema, nimeshukuru. Juu enyewe nilikuwa nalala pahali pabaya, si hadi uliona.
Na sasa utaenda kulala wapi ama ulipata pahali?
Ilibidi nimeenda kurentisha nyumba ya mabati, juu huko watu walikuwa wana complain nitarepiwa.
Oh.
Hadi nyumba yenyewe hiyo ya mabati ni kwa mamaskini tu.
Si bora umelala.
So unajua unalala hadi kwa floor.
Lakini hii mchezo ya boxer tu uache.
Mbona unaficha ficha sasa na tumeona hii boxer si hiyo. Acha nionyeshe watu. Hii boxer ni tofauti tena hii.
So jamaa si atakumaliza wewe. Ukimpelekea hii, si anaweza kuua?
Mimi sahii pali life imenifikisha hata niue sioni issue.
Minutes ngapi?
He?
7, 8. Boxer, we msichana, tupe boxer wenyewe, mimi nipe boxer leko.
Juu si ni ile ulichukua jana ama juu alichukua ingine jana tofauti na hii.
Siwezi.
Akaniambia hizi zingine anakujia, hata sikujua mnakuja.
Akaacha hii, so ameacha hii ndio nidanganye, juu alikuwa anajua anakuja naye, akakuja usiku. Alikuja saa ngapi?
Alikuja usiku saa 2 after nimetoka job.
Na mbona amejifanya tu ajui hapa?
Alikuwa anajifanya juu na alilala hapa. Kwani unaweza kosa kujua mahali umelala?
We, ambia watu wakusaidie. Achana kuanua boxer.
Eh bana.
Ambia watu wakusaidie. Ulikuwa unasema unaoga mara moja kwa wiki. Umeoga jana?
Wapi?
Hujaoga? Huyu msichana
By the way, hata siku zenye alilala hapa hakuoga.
anataka na maombi. Alienda Masimba hiyo siku.
Ulienda? Juu mimi naendanga job, sijui kama alienda. Ulienda?
Si mimi nilienda tu mara vile niliambiwa sasa nimeanza kuacha. So unajua saa hizo vile pesa hakuna, inabidi nimejipeleka.
Oh, kuenda.
Nigonge 1 2 3 nirudi.
Uchape tatu hivi urudi. Ukuje na boxer ya mtu.
Sasa nitafanyaje?
Sasa boxer ni
Juu obvious huko huwezi tembea uchi.
na ukienda ulienda uchi?
Sikuenda uchi. Si nilikuwa nimevaa boxer.
Hii.
Na hii ni yenye nilikuwa niliacha.
Ama amevaa ya Aleko sahi. Juu amesema hana.
Nikufa tukucheki.
Azi.
Nimwambie Masia kucheki tunafunga macho.
Hiyo ni aibu zi.
Sasa utafanya juu mmesema hii si boxer yake na huyu mtu anataka boxer yake.
Mi itabidi tu nimempatia hii. Sahii hata niue mi sina issue.
Juu pali maisha imenifikisha.
Ambia kuna watu wanataka kupea advice, peana namba ya simu. 0746.
39 64 05.
Rudia namba.
46 39.
Haina 0.
07 46 39 64 05.
Na ingine 0797.
0797 59 33 53. 0797 59 33 53.
So unataka wakurudishie nini? Unataka wakusaidie kukununua box ama kukununua thong?
Ba.
Sasa unajua thong. Amnunulie panti aache kuiba, aache kuanua za wenyewe. Sasa huyu ulidhinosh ndio kabeba yake ama Aleko? Ulipata aje boxer yake?
Si tu vile niseme Aleko nilikuwanga nimeanua.
Kama ajui
Nilikuwa nataka kupea boy fulani hapo surprise.
kama gift. Oh, ulikuwa unampenda?
Unajua ni ile ni alikuwa anapenda kunioshea vyombo, anaosha nyumba, so ilibidi siku moja nimletee surprise.
Surprise ya mwanaume mwingine.
Sasa ningefanya nini?
Yeah, sasa huyo Aleko si eti anataka kwenda kuivaa hiyo boxer, anasema anaogopa kurogwa.
Sasa anaenda kufanya? Oh, anaenda kuiweka.
Anataka aione boxer yake ndio hii asirogwe.
Oh, akitafuteni boxer yake. Ama ni ile ulichukua jana? Kama ni hiyo umpatie tu, mpeleke. Ile ulikujia jana usiku.
Jana ndio nilikuwa nimekujia nguo.
Eh?
Si ilikuwa na boxer ndani?
Hii ndio boxer nilikuwa nimeacha hapo.
So jana uko na boxer. Jana tena na boxer.
Mimi niliona hizo nguo zilikuwa na vest na boxer na shati.
Aha.
Ai.
Haukumbuki? Hey, mimi mambo ni magumu.
Sasa watu mnaona boxer tena ameleta boxer ingine. Hii nao ni JR na ile ingine unasema ni JM. Mpaka majina unajua kabisa. So hii ni Johncena, R ni
Nachoka.
R ni Raji. JM Johncena, Johncena Otundo.
Oh, yeah. Hey, mrudisheni basi.
Unaenda kazi?
Hey, mimi naenda kazi, hata mmenichelewesha. Unajua nilikuwa nafikiria ni msee wangu wa delivery. Kumbe ni nyinyi. Na huyu dema alikuja hapa jana, si angechukua nguo zote akuletee badala ya kukusumbua mnazunguka zunguka hivi.
Bana. Anasema eti hii ndakuja naye, kumbe ashakuja jana lakini hajafanya poa.
Alishakuja.
Shini nakusumbua, ambia watu shida yako. Wanaweza kusaidia, unajua watu. Hata ufungue biashara hata ya mboga, uache hizi nini.
Wamsaidie.
Wakusaidia ufungue biashara ya mboga, urent nyumba yako ya mabati venye amesema.
Mimi ni maisha tu.
Na aweze kubuy.
Sasa kuna nyumba za mabati 1800 ama 2K, sawa? Nyumba ya 2K ni nzuri na stima hapo 2600 hivi. Mtu akikupea 3K si unaweza rent nyumba, 3K haiwezi tosha. 5K si unaweza rent nyumba.
Na iweke mattress.
Vizuri sana.
Na iweke mattress chini, ununue kama mattress second hand ya 500. Hawa watu acha niongea watu, tusaidie msichana arent nyumba yake Taskia ni nyumba ziko ya 50. Mimi naweza mpeleka tu rent nyumba. Nyumba kuna 1800 nyumba ya mabati, 18 plus 18 hiyo ni 36, ndio? 36 kweli?
36.
3600. Mattress ni ngapi? Mattress kuna 600. Second hand 600, hiyo ni 4K hapo 500. 5K inatosha msichana wetu akuwe na nyumba. Si lazima kuwe na stima ndani. Gas utakula aje sasa? Mfungulie biashara, tumfungulie biashara ya mboga.
Mimi nitampea ka stove.
Kastofu utampea.
Nitampea ka stove.
Kako area.
Huyu ndiye yako?
Sababu ndio hii. Sasa huyu msichana atapewa stove tukisha changa. Shika hii stove.
Akishapata nyumba mimi nitampea hii.
Unaona? Sisi anaona kuna magasi, kumbe hata kuna gas mbili. Unatumia gas cooker. Eh? Sasa atapewa gas, atapewa stove, hii stove by the way.
Nitampea hii gas. Yeah.
Atapewa stove, so tumchangie afungue bizi ya mboga pia ina penye atakuwa anachukua pido yake ya rent, si ndio?
Manze ndio anatoa hiyo pesa ya rent.
Tufungue biashara ya mboga, tukurentie nyumba, unaona? Peana namba ya simu, watu wakupigie simu. 0746 39 64 05 0797.
39 64 05. 59
Hiyo ni namba ingine 0797.
59 33 53.
Hii namba ya WhatsApp. Yenye kwa WhatsApp ni gani?
Ya 97.
Na bado mkimpigia WhatsApp, mtu akikupigia mnaweza ongea.
Mouthpiece.
Simu yake ukimpigia mwezi ongea, tuma message. 0796 ndio main, si ndio? 97 ama 96?
97.
97. So mpigie WhatsApp, mubonge. Mtext WhatsApp, yeah. Juu hata mimi kikiongea na simpigii simpati. Simu yake imeharibika, hana pesa. Imepasuka screen, anageuza hivi. Anageuza hivi ndio anafinya juu. So msichana, watu mfungulie biashara mboga, nyumba ya mabati hapo, sawa? Masi naona Masi ni msichana mzuri, unaona? Simwambie hata thanks. Lakini haichukui saa hii.
Nashukuru.
Akipata tu hawakujia.
Unashukuru, simwambie si mimi unashukuru ni yeye.
Sema sina kushukuru. Hey, God akubless.
Amen.
So watu kimbia kwa Mercy the Boss muweze kusubscribe mazee, tuna support pia sisi unajua. Subscribe kwa Mercy the Boss. Mercy, si unajua Mercy, alafu DE Boss TV. Anafanyanga comedy, anafanyanga pranks unaona. Yes, au sio?
Au sio?
Na wewe sasa wewe tia bidii tuwafungulie biashara mboga, lakini hizi boxer hizi unaanua.
Achane tu na
Lakini hii hatujajua vizuri ni ya nani. Acha tu ionekane kwa kamera tujue. Watu kama box yako ilipotea, cheki. Jitokeze useme box yako.
JR.
JR. Mwanaume kama unajua Kate na umeilala na Kate, box yako ikapotea. Lakini usilale na wanaume sawa? Umeacha si ndio?
Si amesema aliacha.
Au ushaacha? Sawa, beba vitu zako tuende. Hii gasi sasa acha tuirudishe. Nashukuru sana.
Nitakujia mkinini akipata tu hawakujia.
Akipata hao, pigia namba mwisho kupeana namba.
07 97 59 33 53 ama 0746 39 64 05.
Na kama unahitaji ku reach out Johncena Silver, si unajua kawaida yetu ni kama kawaida. 0704 315 459. Usinipigie kama una kitu ya kuniambia ama oh. Ukipiga kama sishiki simu tuma message WhatsApp. Kawaida yetu ni kama kawaida. Lamonike TV anakuanga single pia yeye kijana. Lamonike ako single mazee. Mtu asija akakudanganya eti Lamonike ana date. Ako single na anatafuta mjumba. 0797 amekataa. Nitaipini hapo chini. Lamonike TV ako single. Kimbia kwake kwa YouTube yake muweze kusubscribe. Lamonike TV anaelekea 30K. Thank you so much. God bless you.